Utalii ni moja kati ya vyanzo vikubwa sana vya pesa katika nchi nyingi duniani. Ndiyo maana kila wakati makampuni binafsi au hata serikali hujaribu kubuni vivutio vipya ili kuwafanya watalii waje kwa wingi katika nchi zao. Licha ya matumizi ya jumbe fupi za maandishi na barua za kielektroniki maarufu kama email, ambazo zinatuokoa na usumbufu wa kwenda kutuma barua ya karatasi au nyaraka posta, bado matumizi ya masanduku ya posta yamekuwa na umuhimu mkubwa. Na kwa wenzetu Japan, katika mji wa Susami Bay wana sanduku la barua lililopo chini ya maji. Hivyo ukitaka kutuma barua lazima uzame chini ya maji na kutuma barua yako. Sanduku hili la barua lilitengenezwa mwaka 1999 ambapo kulikuwa na mpango maalum wa kuongeza idadi ya watalii wanaokuja katika mji huo, na ndipo mzee wa miaka 70 aliyeitwa Toshihiko Matsumoto akatoa wazo la kutengeneza sanduku hilo chini ya maji. Mwanzo lilionekana kama wazo la kawaida, lakini baada ya muda ilikuja kuthibitishwa kuwa wazo hilo ni zuri. Kila siku watu 1000 mpaka 1500 wanatumia sanduku hilo. Ili mtu kutuma barua kwa wapendwa wake kupitia sanduku hilo, ni lazima anunue vipande maalum vya karatasi pamoja na bahasha ambavyo haviloi kwa maji, lakini pia anunue aina fulani ya kalamu ambayo wino wake unaweza kukaa ndani ya maji bila ya kufutika. Mwaka 2002 sanduku hilo la barua liliingia katika rekodi za Guinness kama sanduku la barua lililopo kina kirefu zaidi duniani. Kila baada ya miezi 6 sanduku hilo hufanyiwa marekebisho na kila baada ya mwaka huondolewa na aina nyingine ya sanduku lenye muonekano wa kizamani zaidi huwekwa, na hii huwavutia zaidi watalii. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.